Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa. Team Zari, kwa nini wanapenda mambo eh? Kwa nini wanapenda kumchokonoa Hamisa?
Ni hatari sana. Washaamua kumwandama naye ndo hivyo, kwa sababu yapo anaongelewa
Kwamba wanasema na hii ndo njia aliyopangiwa kupitia.
Ya, lazima ni wewe kama umeandikiwa utapitia majaribu haya. Hayo ni majaribu wa Israeli. Unajua uvumilivu wako unapimwa katika mambo tofauti tofauti, mitihani tofauti tofauti.
So.
Wanakuwa na kuangalia wewe unaweza kustahimili haya. Unajua zile ndio yaani wanakupima imani yako. Wewe unaweza ukitukana unaweza ukavumilia usijibu. Ukifanya hiki unaweza ukavumilia ukapotezea. Kwa hiyo ndio hivyo anakuwa nakupima. Na mdada of course naona mtihani huwa kama vile anaweza kaja akaishinda endapo asipokuja kubadilika baadaye.
Yuko understanding.
Yuko vizuri, yuko understand kabisa. Lakini japokuwa kuna zingine zinakera anaamua kujibu.
Yeah. Anaandika jumbe za kumshukuru Mungu nini?
Nakumbuka kipindi fulani, kipindi ametoa wimbo wa Ex Wangu Remix, mwanadada Lisia alimchamba naye akabidi asema hapana, siwezi nikakaa kimya. Akawa amemjibu, unajua zile. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo vinakuwa vinamuumiza direct, lakini kuna hivi vingine ambavyo wanakuwa wanamuongea hawa Team Zari mara nini mtoto sio Ashagaongea sana.
Hili la Jagwa ishajibu sana hili.
Na anasema kwamba sijawahi kukutana na wala kumfahamu Jagwa, simfahamu.
Na Jagwa. Maana sijawahi kukutana sehemu yoyote. Hasa mimba hiyo iliingiaje Jagwa jamani?
Watu wanaulizana.
Yaani mtu unaweza ukalia kabisa chumbani.
Yeah, sasa kuna unalazimishwa kwa sababu unajua point ambayo sema kwamba leo semaga Hamisa Mobetto ni kwamba nasikia Jagwa ana pesa. Kwa nini singempelekea mtoto yule? Kwa inashindikana nini? Kwa sababu yuko vizuri yule jamaa mpaka na helikopta, unajua liko vizuri. Unajua lina pesa zake.
Inawezekana hata Monde akadunda.
Yeah. Kwa nini kwa sababu unajua kama kweli unajua na mshikaji naye Jagwa ni si naye waga anataka nini?
Ni mtu ambaye hataki kujionyesha.
Kwa sababu kama kipindi kile Jagwa anamposti mtoto huyu Hamisa alikuwa anataka nini? Alafu ni kiongozi. Yaani unajua kuna watu wanatafutaga ugomvi. Kama yaani unajua hicho ndio kitu kinakuja kuaminisha watu. Unajua hata kama Hamisa kweli hajakutana naye, kwa nini Jagwa alimposti mtoto?
Alafu ndo mtu wa kwanza kabisa. Kabla hata ya baba.
Alimposti baba naye akaja akaposti, watu wanasema kwamba mtoto mmoja agombaniwa na watu wawili. Sasa wasema hey jamani, sasa umeona tena Jagwa amemposti mtoto na Diamond pia kamposti. Kwa watu wakaamini kweli. Alafu akiangalia yule mtoto wa Jagwa wa kiume na mtoto wa Hamisa wanataka kidogo kwa ufanano.
Sasa unajua kitu kimoja ambacho mimi najiuliza. Kama Jagwa hajawahi kukutana na Hamisa, Jagwa hana ukaribu na Diamond, kwa nini alimposti yule mtoto?
Kwa nini alimposti mtoto? Alimjuaje? Au ashagaambiwa labda una mtoto wa Hamisa anafanana na wewe?
Alafu unavyosikia Jagwa anasemaga kwamba na mtoto wangu Tanzania,
Tanzania ya anasema kwamba na mtoto wangu kule hajui ni nani.
lakini hajataja ni
Sasa unajua watu wanasema kwamba nimeona kuna siku moja nilikuwa naletea habari wanatugeza issue inahusiana na huyu mtoto wa Hamisa. Nilikuwa ni siku ilikuwa kumbukumbu ya kuzaliwa ya Dylan. Kwa hiyo mtu akasema kwamba sikieni niwaambie mambo ya kupima DNA sio kwamba itakuwa ndo kigezo cha kwamba yule mtoto ni wa nani? Ni wa Simba. Akatoa akasema kwamba unapoenda kupima DNA, yani wewe kwa mfano ukamchukua mke wako una hofu na yule mtoto wako, ukaenda kupima DNA, majibu itatoka kwamba huyu mtoto ni wa kwako, kwa sababu wanaogopa watoto, yani wanaogopa mtoto kuja kuwa hana baba au mtoto wa mtaani umemkataa, awe mtoto wa Hamisa peke yake.
kugombanisha.
Alafu inakuwaje next? Wanasema kwamba ili muweze kufaulu mtoto apate babake, lazima waende wanaume wawili ambao wanamgombania ndio watatoa majibu ambayo ni sahihi. Yani watampima, watakupima wewe, watanipima na mimi, alafu watapima mtoto, watatoa majibu aise.
Kwa sababu pale hawatajua kwamba ni nani sahihi,
Sahihi. Kwa hapo wanapima kwamba hapo
kwamba tukikosa kwa huyu ataenda kwa huyu, sio mwende baba na mama.
ataenda kwa huyu. Kwa lakini baba lazima atasema kwamba sasa tukisema kwamba hatutaki sisi wimbi la watoto mtaani, kwamba yani ni sera ya kidunia watoto wasiwepo mtaani, kwa sababu unapo
Na kupata majibu ya DNA, maana yule kwanza anayepima DNA lazima wa understand.
Ya, yuko vizuri. Sio tu usikurupuke tu kwa sababu ya pesa, hapa mtoto sio wako bana. Na lazima yani unapopima DNA hilo ni kwamba tunazuia kwa sababu mtoto akija kukataliwa, siku hizi ndo tunajua tunafahamu wa mama ni vigumu sana malezi.
Kwa wataalamu wa DNA unakuta wameconnectiwa kabisa na serikali, wanajua kwamba bwana toa haya majibu ni hatari.
Ya, kabisa. Unajua wamesema unapotoa majibu haya ni sensitive sana. Kwa unapoje kutoa hata kama kwa sababu tunataka tutoe wimbi la watoto kwa sababu watoto wa mtaani wapo kwa sababu wanakataliwa na wanaume. Kwa sababu mtoto sio wa kwangu. Mtoto anaamua, mama ashindwa kumlea, mtoto anaamua kuingia mtaani. Tutakuwa tunakusanya watoto ambao wa mtaani kwa wengi mtaani. Kwa hiyo tunataka tutoe wimbi la watoto mtaani. Kwa hiyo unapoenda kupima DNA, Msisemi kwamba mtoto wa Hamisa sio wa Diamond, lakini kuna mtu alikuwa anaelezea hivyo point kwamba kwa hiyo wangeenda wawili wanaomgombania labda kama ni Jaguar na Diamond wakapima, ndo lazima hapo ndo angepatikana baba halali wa mtoto. Lakini hapa Hamisa na Diamond wakubali mtoto ni wa Diamond. Lakini sema tu ndo hivyo, watu Team Zari waga wanataka tu huku na huku, mafeke choe inakuwa mengi sana. Mtoto ni wa Diamond na Hamisa Mobetto.
Sasa bwana, hapa kitu ambacho bwana kinaendelea ni kwamba Team Zari wameweza kumposti hapa mtoto wa Hamisa na mtoto wa Jaguar na Hamisa Mobetto pamoja na Jaguar.
Okay.
Alafu hakuandika chochote. Yaani anachotafuta ni shari tu, watu waongee.
Watu waongee. Unajua wanachokiangalia sawa ni ile aina ya kwenda huyu hapa mtoto wa Hamisa kwenda kumchuma maki. Alafu ndo mtoto wa Jaguar naye kama vile anaenda yani ile style ile. Wakasema unaona mapozi? Unaona mapozi yanayofanana?
Watoto damu damu.
Watoto wa baba mmoja. Unaona jinsi wanapenda kumchuma, huyu anaenda kumchuma mamake na huyu anamchuma babake. Ni mle mle. Jamani.
We are sawa kwamba what a blessed family. Jaguar must be a very happy man. Jamani.
Sasa jamani, hatari. Hamisa ana kazi sana. Ishi kuja kuisolve kuja uishe. Ni hatari. Unajikuta sasa hii picha ndo Mama Dangote anaitumiaga. Unaona hapa mna kitu. Kwa sababu Mama Dangote kama mposti mtoto manake na Uncle Shamsha tuambia kwamba mnajua
Alafu kuna kipindi ambapo wanadai Hamisa alikuwa anapenda sana kwenda Kenya.
alikuwa ya si wanadai kwamba hivyo. Sasa mambo ni mengi sana kiukweli. By the way, yani ni ngumu sana.
Sasa kwamba blood is thicker than water.
Maji ni mazito kuliko damu ni nzito kuliko maji.
Damu ni nzito kuliko maji.
Atufanyeje? Lazima zitakuja ziwiane tu siku moja.
Tufanyeje? Sasa kwamba this guy has a strong gene.
Na hiyo Jaguar jini zake ni za moto, manake zimetoboa namna yote haipingiki.
Jini zake ziko.
Haya, nicho ndo Mama Dangote akiona na Uncle Shamte. Nilikwambia mke wangu unaona? Hii picha we hapa kuna si hatari sana. Nasibu yeye ndo anajua mtoto wake au sio wake.
Unasema kwamba huyu ni Mkenya mwenzetu kabisa. Hamisa, tupe bebi wetu.
Wakenya wanadai mali yao. Sio wa kwenu bana, huyu ni wa kwetu bana, ni Tanzania mwenzetu huyu. Ni anaitwa Abdul au Dylan.
Unasema kwamba copy na paste kabisa. Anasema kwamba damu ni nzito jamani kuliko maji. Kwa sasa kwamba yala mfano wa hali ya juu jamani. Kweli nimeamini damu ni nzito kuliko maji. Kwa sababu kwamba Jaguar, kwamba hii ni damu ya Kenya kabisa. Hakuna sura ya Mondi hapo hata kidogo. Kwa sababu kwamba Diamond kwa hiyo mtoto kapigwa na kitu kizito kichwani.
Kwa kaanguka kabisa. Kanyosha miguu.
Kwa sababu kwamba wanawake Mungu anatuona, unampa majukumu mtoto wa mwanamke mwenzio hivi hivi, wakati baba wa mtoto amerelax huko nchi jirani anakula bata.
Anakula bata.